Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipainuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya mkono wako wa rehema ambao umetujalia neema ya kuwa salama. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na hata asubuhi ya leo tena tunaziona rehema zako kwa upya kabisa Bwana, zikitenda kazi juu ya maisha yetu. Baba yangu, ninakushukuru sana. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo unatutendea Jehova. Na mimi ninakushukuru sana kwa namna ambavyo umetujalia neema ya kuwa salama siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya siku hii nzuri uliyoifanya, ili Bwana tukaifurahie na kukushangilia Mungu wetu. Ninakushukuru Baba wa rehema, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaomba utusamehe tulivyowaza mabaya vitandani mwetu. Ninaomba ututakase kwa damu yako mwana kondoo, katika roho, nafsi na katika mwili wetu. Lakini pia Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo tena unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba uweza wako wa kuponya ukusanyike pamoja nasi tena asubuhi ya leo, ukitufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatuhudumie kila mmoja sawa sawa na fadhili zako. Karibu Bwana ukatuhudumie sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninamtukuza Mungu ambaye ameendelea kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo, na kwa neema ya Mungu ninamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yake makuu ambayo ameendelea kututendea. Nitumie nafasi hii kukukaribisha Ijumaa ijayo siku ya tarehe 17 tutaanza maombi maalumu ya siku 40 ya kufunga kwa masaa 12 kila siku. Hii imekuwa ni sehemu ya maombi yetu kila mwaka tunapokaribia kumaliza mwaka. Tumekuwa na maombi ya namna hii, na mimi ningekushauri kwa kadiri ya neema Mungu, ukipata nafasi uungane pamoja nami kwenye maombi haya ya siku 40 ya kufunga, tukimshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi mwaka huu, tusingekuwa hivi tulivyo, mpendwa wangu. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa neema ya kuwa hivi tulivyo. Nikukaribishe kwenye maombi haya kwa kadiri ya nafasi utakayopata, ili tukaweze kumlingana Bwana. Kwa kadiri ya neema Mungu utakavyoweza kujipanga, mimi nitumie nafasi hii kukukaribisha. Karibu sana. Nina neno la kinabii la kutuongoza tena katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo, kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo. Mpendwa mwana wa Mungu, kisima hiki cha uponyaji ambacho kilikuwa katika malango ya Yerusalemu ni mojawapo ya kisima cha ajabu sana, kisima cha uponyaji na miujiza ambacho kilikuwepo katika nyakati za utumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kisima hiki malaika alikuwa akishuka mara moja, akishuka anayatibua yale maji, na yale maji yakitibuliwa, mtu wa kwanza akiingia tu kwenye yale maji lazima aponywe kila ugonjwa aliyokuwa nao. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa katika mazingira kama haya ambayo watu wanajua wakienda kwenye kile kisima na wanajua kabisa yeye atakayekuwa wa kwanza kuingia kwenye yale maji atakapokuwa ametibuliwa na malaika, anajua kabisa kwamba atapona. Unaweza ukaelewa ushindani ambao ulikuwepo katikati ya jamii kubwa ya watu iliyokuwa inakusanyika pale ili kupata uponyaji. Na unaweza ukaelewa kwamba ni kwa kiwango gani kulikuwa na kusanyiko kubwa sana la watu ambao walikuwa wanakusanywa pamoja kwa ajili ya kutaka uponyaji. Na unaweza sasa ukanielewa kwamba ni kwa kiwango gani, na wewe unajua kwamba hao walikuwa ni wagonjwa, hao walikuwa ni watu wadhaifu, hao walikuwa ni watu wenye matatizo yao. Kwa hiyo utaweza kuelewa kwamba mtu ambaye alifaulu kuwa wa kwanza kuingia lazima awe mbabe. Ndio maana unaweza ukaona huyu ndugu alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, lakini hakupata neema ya kuingia kwenye yale maji. Na sasa ana umri wa miaka 38 anapokutana na muujiza huu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nadhani utakubaliana na mimi kwamba umri wa miaka 38 ni umri wa mtu mzima ambao kwa kweli alikuwa ameteseka kwa muda mrefu kweli kweli. Alikuwa ameteseka kwa muda mrefu kweli kweli. Na kwa sababu ya mateso hayo anaungana na wagonjwa wengine, vipofu, viwete na watu wa jamii iwayo yote ya wagonjwa kwenye hili birika, ili maji yatakapokuwa yametibuliwa, atakayekuwa wa kwanza kuingia kwenye kile kisima aweze kupokea uponyaji. Ndugu huyu katika umri wa miaka 38, na unajua umri wa miaka 38 ni mtu mzima sasa, lakini kwa sababu yuko kwenye hali ya kuugua, hali ya ugonjwa, unaweza ukaelewa ni kwa kiwango gani alikuwa amebeba mzigo huu mkubwa, huyu mtu ambaye alikuwa na utamani uzima wa Mungu. Na Bwana Yesu alivyokuwa amemtembelea, kuna kituko cha kipekee ambacho anakifanya kwa kweli. Maana Bwana Yesu hali akijua hali iliyokuwa inaendelea kwenye lile birika, kwenye kile kisima, Bwana Yesu alikuwa anafahamu nini kilichokuwa kinaendelea kwenye kisima kile. Bwana Yesu alikuwa anafahamu jinsi watu walivyokuwa na shauku ya kutamani kuponywa. Kuna watu walikuwa na shauku ya kutamani kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, lakini Bwana Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ndiye Mungu atuponyaye. Alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ndiye ufufuo, kweli na uzima. Alitaka kuwaonyesha watu kwamba hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa jina langu. Kwa hiyo ndio maana unaona anafanya kituko hiki. Anamwambia, wewe mtu unataka kuwa mzima? Bwana alikuwa ameona mateso ya mtu huyu. Unaweza ukaimagine ndugu, miaka 38. Unajua kuugua muda mrefu ni kituko cha ajabu sana. Tumekuwa tukiomba na mtu mmoja wiki hii tangu Jumatatu katika hema letu, ambaye amekuwa akisumbuliwa na vidonda kichwani. Kichwa kizima kilikuwa na vidonda ambavyo vinatoka usaha, vinanuka, na midomo pia inatoka usaha, inanuka, ina vidonda. Na huyu mtu amesumbuka kwa miaka 2 mfululizo. Katika miaka hii miwili mfululizo, imefika mahali hata ndugu aliozaliwa nao kwenye nyumba moja hawako tayari kuishi naye. Watu waliozaliwa nao nyumba moja hawataki kuishi naye. Kwa hiyo wameamua kumpangishia nyumba kwingine. Na kwa sababu ya uchungu, mama yake mzazi alishindwa kuvumilia, akaenda kuwa analala chumba kimoja na mtoto wake wa kiume maskini Mungu, ili aweze kumuuguza aweze kupona. Mpendwa mwana wa Mungu, kama huyu aliugua miaka 2 tu na hali yake imekuwa mbaya kwa kiwango ambacho hakuna mtu ambaye anatamani kuishi naye, hata watu wa nyumbani mwao, hata dada yake anaishi karibu na dada yake mmoja mahala fulani, dada yake hayuko tayari kuishi naye. Ni mama tu ambaye amekubali, kwa sababu huyu ni mtoto wangu, ndiye amekubali kuishi naye. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani nikusaidie kuelewa ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38 anakaa kwenye kile kisima anasubiri malaika ayatibue maji ili aweze kuingia na yeye aweze kuponywa. Unaweza ukaelewa ni kwa kiwango gani alikuwa katika hali ngumu sana ya maisha. Miaka 38 huyu ndugu ameugua muda wote huu, amejaribu kutafuta uponyaji imeshindikana, amejaribu kupata suluhisho imeshindikana, lakini katikati ya eneo ambalo anajua kabisa malaika hapa huwa anashuka, lakini ameenda amekosa msaada. Maana kila malaika anapoyatibua maji siku zote anatokea mtu mwingine anamwahi. Kwa hiyo amekaa kwenye mateso yale kwa muda mrefu. Kristo Yesu anajitokeza kwenye lango hili na anataka kumsaidia huyu mtu kwamba Kristo yeye mwenyewe ndiye ngao, kweli na uzima. Anataka kuonyesha kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Anataka kuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu mponyaji. Anamwendea huyu mtu na kumuuliza, je, unataka kupona? Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, yamkini hili ni swali ambalo ungeweza kushangaa sana kwa mtu yeyote ambaye ameteseka kwa muda mrefu kama mtu huyu miaka 38, angetegemea kwamba angelukaluka na kumwambia Bwana Yesu haraka sana, mimi ninahitaji kuponywa. Lakini unaona na yeye anaingia kwenye mtego mwingine wa kwanza kusimulia stori nyingi nyingi. Hii ndiyo hali ambayo mpendwa mwana wa Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu inawatokea watu wengi katika maisha yetu ya wokovu. Kuna watu wengi wanapita kwenye mazingira kama haya ambayo unamkuta Mungu anatamani kumsaidia mtu, lakini mtu huyo hayuko tayari. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wokovu umekwisha kuibuliwa, wokovu umekwisha kumiminwa, wokovu umekwisha kuachiliwa kwa wanadamu wote, lakini si wanadamu wote wako tayari kupokea huu wokovu. Ndivyo ilivyo mpendwa mwana wa Mungu. Mungu wetu aliye hai anataka kutusaidia kwenye maisha yetu, anataka kutusaidia. Anajua namna ambavyo tu dhaifu, anajua, na hivyo anataka kukusaidia mpendwa wangu. Mtu mmoja ambaye anataka leo uweze kuokoka aweze kukusaidia, aweze kukusaidia mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Bwana anataka kukusaidia. Mungu aliye hai anataka kukusaidia mpendwa wangu, anataka kukusaidia kwenye mazingira hayo ambayo umekuwa ukiyapitia, na ndio maana asubuhi ya leo amenituma kwako, anakuuliza, je, unataka kuwa mzima? Mpendwa mwana Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, mtu mwingine anaweza akatafakari kwamba umekaa kwenye hospitali muda mrefu, umeugua muda mrefu, yamkini huko nyumbani umeugua muda mrefu mpaka imefika mahali kwamba hata ugonjwa sasa umekuwa hata haijulikani namna ya kuweza kukusaidia, na umeamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini pia hata kwa waganga wa kienyeji Hujaweza kupata suluhisho la maisha yako. Ninazo habari njema mpendwa mwana wa Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Je, wataka kupona asubuhi ya leo? Je, wataka kupona siku nzuri ya Alhamisi ya leo? Je, wataka kupona? Mungu akuponye na kukufungua na kukuweka huru. Je, unataka kuwa mzima? Inawezekana umekuwa ukisumbuka, umetamani sana kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini unajua kwamba sigara imekuwa ikikusumbua, unajua ulevi umekuwa ukikusumbua, unajua bangi imekuwa ikikusumbua, unajua kwamba uzinzi na uasherati vimekuwa vikikusumbua, unajua ya kwamba wizi umekuwa ukikusumbua. Je, Alhamisi ya leo unataka kuwa mzima? Bwana yuko tayari kuweza kukusaidia. Bwana yuko tayari mpendwa wangu. Anajua wewe umekuwa mgonjwa kwenye hilo eneo, anataka kukusaidia mpendwa wangu. Wewe umekuwa ukiumwa na ugonjwa wa hasira, mtu asikuguse kidogo tu basi matusi utakaoporomosha hapo kama magunia matano vile. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Bwana anataka kukusaidia. Bwana anataka uwe mzima leo. Bwana anataka kukusaidia ndugu, katika hali ya udhaifu huo huo ambao unakusumbua, katika hali ya ugonjwa huo huo ambao unakusumbua, Bwana Yesu anataka kukusaidia Alhamisi ya leo uweze kuponywa na kuwekwa huru. Yesu anataka kukusaidia. Yesu anataka kukusaidia mpendwa wangu, na hii ni jambo dhahiri, maana Bwana amenituma mwenyewe niweze kukuambia. Je, wataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima mpendwa wangu? Maana unajua dhambi yeyote inatufanya sisi kuwa kama wafu. Inawezekana kuna mambo umekuwa ukiyawaza mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, na leo unatamani kuweza kuwa mzima. Unajua kwa akili yako umejaribu kutumia akili yako na mbinu zote, lakini hujaweza kufanikiwa kutoka kwenye hiyo shida ambayo imekuwa ikikusumbua. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Bwana anataka uwe mzima leo. Bwana anataka uwe mzima leo ili uweze kumtumikia Mungu. Bwana anataka uwe mzima. Mungu aliye hai anataka uwe mzima. Mimi ninataka nikakusaidie. Siku nzuri ya Alhamisi ya leo, Mungu akaweze kukuponya. Mungu akaweze kuponya. Neno la Mungu linasema, lakini mlikuwa wafu kwa sababu ya hatia zenu, lakini baada ya kusamehewa sisi tumeweza kuwa hai. Pendwa mwana wa Mungu, unapokuwa kwenye uovu, ndugu, wewe ni mfu. Unapokuwa hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mfu. Lakini nina habari njema leo, Bwana anataka uwe mzima katika jina la Yesu. Mungu aliye hai anataka uwe mzima, mpendwa wangu. Bwana anataka uwe mzima. Mungu mwaminifu anataka uwe mzima katika jina la Yesu. Na mimi ninataka nikakuombee, nataka nikakuombee mpendwa wangu, ili Bwana aweze kukugusa. Sikiliza, Yesu alitaka kujidhihirisha kwa hawa watu kwamba sio yule malaika tu anayeponya, mimi ndiye nguvu inayotenda kazi ndani ya huyu malaika. Alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ndiye ufufuo, kweli na uzima. Alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ndiye Mungu mponyaji. Mahali fulani nilikutana na madaktari fulani walikuja kanisani kwetu, walikuwa wanaeleza mambo ya afya. Sisi watu tunapenda kujifunza pia mambo ya afya. Kwa hiyo tuliwakaribisha madaktari kanisani kwetu, wakawa wanajaribu kuzungumza. Katika maongezi yao nilibeba neno moja, wakawa wanasema sisi madaktari tunatibu, lakini Mungu aliye hai ndiye anayeponya. Na kwa hakika huo ndio ukweli. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, inawezekana umekuwa ukiugua kwa muda mrefu, lakini leo Bwana anataka akusaidie. Madaktari wamejaribu kutibu. Huyu ndugu ambaye ninakwambia amekuwa akiugua kwa miaka miwili vidonda kichwani, kichwa kizima chote kabisa kimevimba na kimekuwa na vidonda, na midomoni vidonda vinatoka. Na alivyokuwa amekuja kutusimulia mama yake na huyu mtoto, tukamwambia mlete mtoto kanisani. Sio mtoto mdogo, mtoto ana zaidi ya miaka 17. Tukamwambia mlete huyo mtoto tuje tuombe naye. Mama alikataa kata kata. Alikataa kata kata. Mpaka ikafika wakati tukahisi labda hana mgonjwa tu, anatafuta labda namna kusaidiwa. Lakini tukawa tunashuhudia ndani yetu kwamba huyu mtu ana mgonjwa. Tukapata kujiuliza, tukamuuliza kwa nini hutaki kumleta mtoto? Akasema hali ya mtoto ni mbaya, mtoto ananuka, hamwezi hata mkampokea. Lakini tukamwambia mlete mtoto kanisani, tutamwombea Bwana Yesu aweze kumfungua katika jina la Yesu. Na mama yule kwa kweli alikuja siku ya kwanza hakumleta mtoto, akaja siku ya pili, bado nikaendelea kumsisitiza, nikamwambia mlete mtoto hapa tuje tumuombee. Siku aliyochukua hatua ya kumleta kanisani, tulivyoomba na yule mtoto, kuna vitu vya ajabu sana Yesu alianza kufanya siku hiyo hiyo. Katika kutafuta historia ya kijana huyu, wanasema ametembea kwenye mahospitali mengi sana, lakini hawakuweza kupata suluhisho. Madaktari wengi walimwambia kwamba kwa kweli wewe subiri tu ufe, kwa sababu huo ugonjwa ulionao hauwezi ukawa na tiba. Lakini tukamtia moyo, tukamwambia yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu wa kwenye Biblia aliumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, yeye anaweza kukuponya. Kijana huyu alipochukua hatua ya kiimani pamoja na mama yake, mikono juu yake, na Biblia inasema tukiweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Tulivyoweka mikono juu yake, kijana huyu akapokea uponyaji. Na kuna vitu vya ajabu sana Yesu amefanya juu yake, na vile vidonda vimekuwa vikikauka siku kwa siku kwa siku. Kijana alikuwa hawezi kulala, lakini sasa analala. Kijana alikuwa hawezi kula, sasa anakula. Kijana alikuwa anaharisha kila siku, lakini ameacha kuharisha. Yaani kuna uponyaji mkuu ambao nguvu za Mungu zimeendelea kufanya juu yake. Pendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ni shauku ya moyo wangu nikaweze kuomba pamoja nawe. Ninatamani nikaombe pamoja nawe. Yesu aweze kukuponya. Yesu aweze kukuweka huru. Yesu aweze kukusaidia mpendwa wangu. Ninataka niombe pamoja nawe asubuhi ya leo, Mungu aweze kukusaidia. Wewe ambaye hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninataka niombe pamoja na wewe uweze kumpokea Yesu aweze kukusamehe uovu, makosa na dhambi. Neno la Mungu linasema tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mimi ninataka niombe na wewe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki. Naam, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana unirehemu. Nirehemu e Mungu wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninakutukuza kwa sababu ya upendo wako kunisamehe. Karibu ndani ya moyo wangu, unitawale siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu Kristo. Ninakukataa shetani na mambo yako yote katika jina la Yesu. Amen. Sasa hebu subiri niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapokuwa ametubu. Mtoto wako huyu pia ametubu. Watoto wako hawa wametubu, e Bwana. Baba, ninatangaza msamaha. Naomba Baba yangu uwarehemu. Ninaomba Baba yangu uwasamehe. Ninaomba Baba yangu watakase. Ninaomba Baba yangu uwahuishe. Ninaomba Baba yangu wasafishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba wasafishe Bwana, uwasafishe kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikawe juu yake. Mungu kamsaidia mtoto wako huyo kusimama imara kwenye wokovu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba mjaze na Roho Mtakatifu. Roho wako awe juu yake. Lakini pia Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba uachilie neema ya karama za kunena kwa lugha mpya, achilia karama za unabii, achilia karama za kuponya magonjwa mbalimbali, achilia karama mbalimbali kwa ajili ya mtoto wako huyo katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa utukufu, ukaendelea kumuonekania kwa kadiri ya neema ya nguvu yako. Basi utukuze Mungu, wewe uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo. Ninaomba kwa ajili ya mgonjwa huyu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila ugonjwa kwenye mwili wa ndugu huyu. Ninaharibu kila nguvu ya ugonjwa kwenye mwili huu, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye nyama. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninaangusha kwa jina la Yesu kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za giza. Ninaharibu kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kwa damu ya Yesu kila nguvu ya ugonjwa inayomsumbua mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninamweka huru dhidi ya laana ya magonjwa. Ninamweka huru dhidi ya kila gonjwa ambalo linamsumbua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaharibu e Bwana, ninaharibu kwa jina la Yesu. Nami Baba ninaponya, ninatangaza uponyaji, ninakutwika wewe Bwana ugonjwa huu katika jina la Yesu Kristo.
Ninaondoa ugonjwa ndani yake. Baba, ukapate kumuinua, ukapate kumuinua mtu huyu, ukapate kumuinua Kristo, ukapate kumuinua Bwana wa mabwana, ukapate kumuinua Mungu wa miungu, ukapate kumuinua Bwana wa majeshi. Muinue Baba kutoka kwenye kitanda hiki, muinue Mungu wangu mwaminifu katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kumwatamia mtoto wako huyu, lakini pia ninaibariki siku nzuri ya Alhamisi ya leo, mtoto wako anapoenda kuingia na kutoka na kwenda kukutumikia wewe. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako, ninaomba ukamtumie e Bwana wa rehema, ukamtumia sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamtumie. Oh Baba, ninaomba ukamtumie e Bwana. Ninabariki kazi za mikono ya watoto wako hawa katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Uwakumbuke Mungu katika ufalme wako, uwakumbuke Roho Mtakatifu katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukamkumbuke mtoto wako, ukatulinde na kutubariki kila tunapoenda kuingia na kutoka katika siku nzuri ya leo, tunapoendelea kutangaza ufalme wako. Naomba Roho Mtakatifu ukaonekane Bwana, ukaonekane Mungu wa miungu katikati ya siku nzuri ya leo. Tunabariki Mungu kila kuingia na kutoka kwetu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, katuonekanie, usimpungukie hata mmoja wetu, kwa kadiri ya rehema na fadhili zako Baba zinazotenda kazi juu yetu. Tunaibariki Alhamisi ya leo kwa jina la Yesu. Tunabariki kila tunapoingia na kutoka. Tunabariki Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Nguvu yako ikatuatamie kwa wingi na Mungu ukapate kutukuza. Basi uinuliwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, mimi nikutakia siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki, na ikimpendeza Bwana basi kesho tena. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida, Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.